Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Esma ameamua kuwajibu wale wote ambao wanamcheka kwamba bwana mwili wake umejawa wingi wa mabonde.
Kuna mabonde mabonde.
Kuna mabonde mabonde mengi sana mapaja yake pale, au sio?
Kweli.
Kwenye mapaja yake pale kuna mabonde mabonde mengi sana. Sasa hebu tuangalie video ambayo imemfanya mpaka Esma akaja akaamua kuwajibu mashabiki ambao wanamwambia mwili wake umejawa na mabonde.
Mabonde.
Waambie alivyosikia Simba, waambie alivyosikia bwana, waambie alivyosikia watoto wa Temeke.
Esma, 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 Esma. Aristote.
Utafika nazo salama.
Mama, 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 mama. Watu tuna enjoy Aristote.
Sana.
Esma na mauno ya Aristote.
Hata upite
Mama, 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 Yuda kama Yuda.
vizuri, nasikia hivi hivi, ni kweli nasikia wewe
Esma nayaweza Aristote mzee wa vikao. Esma na Singeli.
sababu nasikia hivi,
Esma na Singeli Aristote.
nasikia hivi jamani, nasikia hivi kibama.
So kama ambavyo umetoka kuangalia hapo video, kwa kweli wenyewe umejionea mabonde mabonde hapo ya kushiba.
Lakini tunasema ni kawaida kwa sababu hata pia unakuta anayesikiliza pia naye anayo kajisikia vibaya.
Ni kawaida.
Ni kawaida.
Ni kawaida.
Yaani ni kawaida, yani sio ugonjwa na wala si labda kama yanawawasha kwa sababu mimi sijui, lakini sio ugonjwa.
Yeah.
Mara nyingi sana unaweza kusema kwamba ushaona wapi? Unaweza kuniuliza unasema wanawake wengi wanayo, kumbe maana yake unaenda kuchungulia wanawake. Hapana. Yaani inasemekana watu walio wanene asilimia 80 ya watu ambao wana mwili mkubwa wanakuwaga hivyo, wanakuwaga nao mabonde.
Asilimia 80 wana mabonde mabonde. Yeah.
Hata kama ni mnene hauna kwa sasa hivi, kutegemea kuyapata endapo ukija kuwa mnene.
Lakini wanasema eti yanatoka kwa mazoezi.
Ila ukifanya mazoezi. Ukifanya mazoezi, yani mwili wako uka maintain vile vile ulivyo, huwezi kuyapata.
Hamna. Alafu unajua hata ukifanya mazoezi, unajua zile ni kama nyama uzembe fulani eti.
Kwa so kuna mtu anasema kwamba zinaachia.
Kwa ukifanya mazoezi maana yake zile nyama si zinakomaga.
Okay.
Kwa hiyo zikikomaa maana yake zinajivuta zinakaa sawa.
Kwa maana wanasema kwamba ni mafuta. Kuna mtu anasema kwamba ni msimu niko na mafuta si ni nini.
Ni mafuta. Kwa hiyo maana yake ukipiga zoezi
Fanya mazoezi. Kwa wale ambao wewe pia ambao unayaona kama haya dada yetu Esma, unaweza kufanya mazoezi ili uweze kuyafanya je kuyaondoa. Kwa hiyo usijisikie vibaya.
Kuondoa. Sasa Esma bwana, wamemsema we, wamemtusi we, unavaa kimini, mapaja na mabonde, milima na mabonde, sijui mifereji ya urudugu, sijui nini.
Kila mtu anaongea la kwake.
Kila mmoja anaongea lake. Esma bwana ameweza kuposti picha yake akiwa mabonde hana.
Okay. Yaani fresh.
Yuko fresh.
Yeah, yani picha imepita kwenye wameedit kwanza wakafanyia.
Maana hapo sasa imepitia kwenye editing au sio? Hapa ndo wale wadada wanasema da, yaani mimi nilikuwaga naonaga jamani, nasema mbona wengine wenzangu wanene lakini mapaja yako vizuri.
Una mwili mzuri, yani kila kitu kizuri.
Najitahidi natamani hata kujiua, kumbe hamna.
Anatafuta nenda kukopa hadi hela ninunue dawa, kumbe maskini changamoto.
Kumbe hamna. Sasa Esma bwana akaja akaandika kwamba sasa jamani, tukiacha mabonde na milima yetu kwa simu zetu, wapiga picha watakula wapi?
Kwa maana yake wakitumia simu zao
Wakitumia picha za simu zao kupiga picha yakawa yanaonekana mabonde na milima.
kupiga picha yale mabonde, kwa maana yake
Wale wapiga picha ambao wanafanya kazi ya kuedit na kila kitu watakula wapi?
watakula wapi? Kwa hiyo inabidi watafute mpiga picha kwanza,
Ambaye anafanya kazi ya kuedit vizuri,
mambo ya photoshoot yahusike ili wenyewe wapate pakula.
mambo ya photoshoot, pate pakula.
Hatari sana.
Sasa kwamba ila kwa video ya Aristote ukuwa hivi bwana, simuthi kweli kweli. Leo hii umekuwa simuthi sasa hivi tu. Sina maana amewajibu.
Umekuwa mlembo. Ameshawajibu ndio hivyo yani maana yake mkisema kama tupige picha kwa simu zetu na tuache hivyo hivyo, wapiga picha watakula wapi?
Huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo Esma unatamani kupungua uzito na nyama uzembe, basi ni DM mimi. Kwa sasa kwamba Esma usitudanganye, haupo hivyo, una mabonde mwili wako, tushakufahamu.
Amcheki. Ya kutosha. Kwa watu asivi akiposti picha anakuwa sema wewe sio hivyo.
Sasa hivi yani sio hivyo.
Kwa asivi kumbe watakuwa wanawashtukia madada wote kwamba atakaye posti picha.
Tunaona ilianza kwa Zari, sasa imekuja kwa Esma.
Atakaye posti picha yote hapo sema huyu sio hayuko hivi. Yaani ukiuhalisia huyu ndio wale watu ambao madada tunakutana nao mitandaoni. Unakuta mdada labda umekutana naye hata Instagram umempita naye, ume DM nini uhusiano mara huyu hapa, alafu unakuja kukutana naye Instagram kuna filter anatengeneza anakuwa mzuri, anakuwa nini kalembo kakali nini vitu kama vile. Ukija kukutana naye live hivi unasema da, ndo huyu, ndo wewe.
Unakimbia. Unakimbia.
Ndo wewe.
Unajua nilikuwa nataka kuongea nini? Nilikuwa nataka kuongelea issue ya Zari.
Okay.
Kwamba Zari pia unajua kipindi ameenda Mlimani City pale alikuwa anakataa watu wasipige picha kwa kutumia simu za kawaida.
Simu za kawaida.
Ndio kukwepa haya mambo.
Kwa sababu simu za kawaida
Unaweza kuwa amekaa hivi saa, wewe una simu lako pale la sijui la gani gani huko, ukapiga ta, alafu ikatoka bonge la mabonde.
Akatoka mtu sio, anatoka OG yani, anatoka yeye mwenyewe.
OG yani unajua hivi pale ndio inatoka OG.
Anatoka OG mwenyewe sasa, kwa sababu pale japo kuna simu zingine pia zina kidogo zina quality nzuri, zinatoa kitu kilicho bora. Lakini simu ni simu tu. Ni tofauti ya mtu anayepigia kamera kabisa, zile kamera anachukua video, anachukua picha zile kidogo zinatoa mara nyingi zinatoka mbuyu hapa ndo wewe ndo ulivyo.
Kwa simu yenyewe yake inatoa OG.
Japo kuna simu zingine pia unaweza mambo ya Snapchat ukapiga Snapchat pale ukaonekana mzuri, ukaonekana ukitumia kamera ya simu unatoka
Lakini ukitumia kamera ya simu yani bila kufanya editing, bila nini bila nini.
OG. Kwa hiyo unajikuta Zari ungempiga hivyo akiwa OG, watu wangesema "Ndo huyu, mbona yuko hivi?"
Ndio huyo.
Lakini ndio maana mabodyguard wakasema hivi, usipige simu, usipige picha kwa kutumia simu za mkononi.
Kwa ndio maana alikuwa makini wale walinzi.
Usipige picha kwa kutumia simu za mikononi.
Ile bodyguard ilikosea akasema usipige simu kwa kutumia picha za mkononi.
Kwa hivyo watu wakawa wamevurugwa.
Lakini kumbe maana yao ni hiyo. Ya kwamba bwana sasa kama hapa hivi unajua hapa ingekuwa labda inachukuliwa labda video ya kamera nini safi.
Usimharibu. Okay.
Mabonde mabonde yasingeonekana haya.
Yeah. Kwa maana yake hata kama watu wa matangazo washangaa, kumbe mimi nilikuwa najua mdada yuko soft, tumeweka vipodozi vyetu, kumbe yuko hivi tena, inabidi tena kumtengeneza.
Sasa wao kuweka kwenye matangazo ndugu yangu sikulaga ku editing za kama zile.
Sasa kuna mzuri kabisa, beauty yani natural, yani kwamba hapa ndo mzuri asilia. Kwa inabidi tumtumie huyu huyu. Sasa unajua kuna wengine ndugu yangu changamoto, kuwa makini.
Bwana huyu hapa mwingine anasema kwamba yale mauno sema rako una mama minyama mapaja ndo maana Msauzi akaondoka.
Kwamba
Kwamba mauno wowowo hana.
wao alipo si na vitu kama hivi ambavyo vimeonekana ndo sababu ya Msizo kujikataa. Sababu ni
Lakini Esma unajua amepungua siku hizi tu.
yakapungua sasa hivi. Zimetoka tu ameugua kipindi kile alipokuwa anaumwa toka mwaka jana ile mwezi wa 11 12.
Toka wamechana na Msizo nini akaanza kupungua.
Toka kipindi kile anaumwa tu yani ndo amepungua mpaka sasa hivi tunamuona yuko hivyo.
Lakini alikuwaga na wowowo la hatari
Lakini huyu hapa atarudi kule kule kwa sababu yeye hajapungua kwa sababu ya diet, hajapungua kwa sababu ya kwenda kufanya sini nini kupunguza. Yeye ni kapungua kwa sababu ya ugonjwa.
ya ugonjwa.
Kwa lazima arudi kule kule endapo asi naona yuko sawa.
Akipona.
Mtoto anakata mauno hivyo nini yuko sawa sasa hivi.
Yaani akipona nini akawa fresh kabisa.
Anarudi kule kule akiwa anakula tu fresh msosi, anarudi kule kule alikotoka.
Anasema kwamba wiki chache zilizopita watu wamekuja inbox kunishukuru kwa machapisho mazuri ya kufundisha na kutia moyo katika akaunti yetu ya Dunia Yangu. Kwa sababu kwamba yani hapa kama Tanasha tu huna tofauti na ule wifi yako.
Uzuri. Au kwa hapo hivi.
Mauno.
Okay. Mbona mtoto kacheza? Au Tanasha kidogo unajua wimbo waliokuwa wanacheza, yani wimbo tofauti tofauti.
Kwani Tanasha kucheza?
Kwa hiyo hapa wimbo aliopiga aliokuwa anacheza yeye ni singeli, afu kidogo ina mzuka, afu yeye naye gere na mzuka wake ni mdogo.
Singeli ni tofauti na Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutana na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.